Ana, naomba unisikilize. Nataka nitoke kidogo. Kuna vitu nataka nifate sokoni. Naomba mume wangu yupo anajiandaa nenda kazini. Naomba muandalie chai anavyotoka tu, atoke akiwa amekunywa chai. Na naomba nikukute kazi zote umemaliza. Siku hizi umeshakuwa mzembe sana. Yaani kazi zote nazikuta kama zilivyo. Naomba ubadilike. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Kila kitu utakuta kiko sawa. Sawa, acha mimi niondoke ili niwahi kurudi. Lazima leo nifanikishe jambo langu. Haiwezekani na mtega hategeki. Navaa nguo fupi najipitisha pitisha, yaani bosi hata hanioni. We subiri. Hii mbinu ya leo najua leo nitafanikisha. Lazima leo jambo langu liwe. Liwalo na liwe, lazima leo litakuwa. Eti nifanye kazi, naanzaje kufanya kazi mimi? Huku natarajia kuwa mama mwenye nyumba. Hebu acha nijinyoshe mie. Nyumba nzuri hii jamani. Sasa hapa inatakiwa nimuite, akishafika nijilembulishe lembulishe. Yaani akifika ninampandisha na kumshusha. Najua atanielewa tu ninachomaanisha, yule ni mtu mzima mbona. Lakini itakuwaje atanielewa kweli mimi ni malaya niliyoshindikana? Wasiwasi wangu tu sasa atajuaje? Kwanza akishafika tu akinikuta hapa nipo uchi, mate ataanza kumtoka, hata aweza akafikiria yote. Lakini hili jambo linahitaji ujasiri. Itakuwaje kama nitaumbuka? Sasa naanzaje kuumbuka mimi naye? Sijui nafikiria vitu gani tu. Acha nimwite. 1, 2, 3. Bosi! Bosi nakufa! Bosi njoo nisaidie nakufa bosi! Bosi!
Kutakuwa kumetokea nini? Hem, ngoja nikaangalie, huenda kuna kitu kibaya kimemdhuru. Ha!
Mume wangu, nini kinachoendelea hapa? Na kwa nini mko hivi? Wewe mfanyakazi, sinawauliza. Kitu gani kinachoendelea hapa? Naombeni mniambie.